Nimechoka.
Pole.
Atanifahamu vizuri. Sababu haiwezekani.
Halo? Nipo njiani nakuja muda si mrefu. Yeah, sasa hivi. Sawa. Okay, Shem. Kidogo nimepata dharura. Naomba mimi niwahi ofisini.
Sawa, kwa bahati mbaya pia huu naye hapatikani. Lakini kama ningempata ningemfahamu ni nani. Ila kuna siku nitakuja kumfahamu.
Sawa, ukija kumjua sasa ukimpata tutawasiliana.
Sawa.
Ah, poa, baadaye.
Niamini ishi tu hivyo. Mimi sina mtu wowote zaidi yake.
Ila usifanye hivyo bwana.
Basi poa.
Haya.
Kabisa wewe. Mwanaume gani wewe?
Wewe tushaongea lakini
Laiti ingekuwa penseli sasa hivi ingekuwa imeisha yote hiyo. Malaya tu.
wewe umeamua kwanza subiri basi.
Ochu, niache. Unaelewa maana kuniacha?
Sasa
Nimechoka na tabia zako.
kwa tunapozungumza vyote makelele nje ya kazi gani sasa?
Bora, si unafanya nje? Eh? Unafanya nje mpaka ndani najua. Nje unafanya, ndani unafanya. Fanya nisione, naona kila siku. Niache, nina kwetu. Niache, nina kwetu mimi.
Mimi sio malaya Vero. Oh, sikia basi. Sio kweli mambo yote haya.
Kabisa eti mimi sio malaya. Ningeondoka mimi. Mtizame vile. Mwanaume malaya, mwanaume wa hovyo.
Lakini Vero mimi unanionelea.
Upewe nini wewe?
Vero unanionelea, mimi sifanyi hayo mambo unayofikiria basi.
Mimi ni kichaa. Mimi ni kichaa. Mimi ni kichaa wewe. Eh? Unaongea na kichaa, mimi kichaa sasa naokota makopo. Eh? Sina akili mimi kubeba mabegi yangu. Eh? Hivi unajua kwamba ni fedha kiasi gani naenda kwetu na mabegi? Eh? Naenda kusema mume wangu malaya, mume wangu hajatulia. Wewe. Hebu jitathmini, hata kama nina kasoro, lakini hutakiwi kunifanyia hivyo. Naondoka. Tizama malaya tu.
Ya Vero unanikosea ujue.
Nakukosea na malaya yako.
Sasa anaenda wapi? Kwa mbali. Hapo anapenda kunihukumu mimi sina makosa yoyote. Ila huyu ananifanyia haya mambo haya. Siko kuja kumgundua. So, fresh.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa weti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Ugeni wa kwako huu.
Karibuni.
Asante. Tumeagiziwa na Shani, huyu mgeni wa kwako. Huyu mwenzetu na matatizo kwenye ndoa yake. Unajua tena, kwa hiyo Shani kule nafasi kwake imekosekana, kwa hiyo kaniambia nimlete hapa akae hata siku mbili tatu.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Basi wewe na shida. Karibu. Karibu ndugu. Acha tu, acha tu. Acha tu. Unaingia.
Mimi naenda.
Bye ndugu yangu.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa weti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua.
Ngozela.
Binadamu mna nini?
Vipi?
Niambie.
Poa tu. Mbona kinyonge vipi?
Mimi niko poa tu. Haya, niambie.
Safi. Kwema, ni kwamba tu nilikuwa nataka nikushukuru kwa msaada wako, kwa hifadhi yako, kwa kunipokea, kwa kunikarimu kama hivi tupo wote hapa. Kwa hiyo asante, maana hata yule mtu ambaye nilikuwa naamini angeweza kunipokea na kunisaidia hayupo, yuko busy na mambo mengi, ratiba zake. Kwa hiyo asante shemeji yangu
Usijali. Labda nikwambie kitu kimoja. Utakaa hapa, chochote kile utachokihitaji utaniambia. Kama ni chakula ipo, mavazi pia utaniambia.
msaada wako.
Usijali.
Lakini hivi ulikuwa unafahamu tabia za OCHU? Ulikuwa unamfichia mwenzio siri?
Unajua nikwambie Shani, mimi nafahamu kwamba OCHU ni malaya. Isingekuwa fresh sana. Lakini sikuweza kukwambia kwa sababu nimeona sijahitaji niwaharibie.
Yaani OCHU ni hajatulia, sijawahi ona. Yaani alivyo na tabia anazofanya tofauti kabisa. Wenyewe wanasema fanya huko mwenzio asione, lakini anafanya ndani kabisa, naona kweli. Inauma sana shemeji yangu, asikwambie mtu bwana.
Ya mtu. Wewe usijali. Sijui sasa unaenda kupika hapo. Nenda kapike pale.
Haya, poa shemeji yangu. Shemeji yangu wakwe.
Sasa
Sasa nini? Nini?
au sawa, nitakwambia na wakati mwingine.
Sema.
Usijali.
Haya poa.
Si bado upo.
Na.
Nitakwambia hata kwa wakati mwingine.
Ushaanza sema.
Usijali. Kwani si bado upo?
Haya poa shemeji yangu wa ukwe. Mimi nimekubali kuwa na wewe. Sawa? Na kwa ufupi tu, muda huu tulioishi hapa siku ngapi hizi, naona upo tofauti kabisa. Kwa hiyo naamini, yaani naamini utakuwa na enjoy na furahi, si ndio hivyo?
Usijali, usijali. Pia nafurahi kusikia vitu kama hivyo.
Niahidi kitu basi.
Huwaga mimi sipendagi kutoa ahadi ambazo nitashinda kuzitekeleza, ila vitendo vyangu utaviona.
Ndio kauli zenu hizo.
Jaribu kuniamini.
Nishakuamini. Kwa hata usijali kabisa. Najua hiyo. Aya, kwa hiyo nimechoka.
Pole. Kiukweli katika siku nimeenjoy leo, nimeenjoy sana.
Shanzi, hivyo maneno vyako vijimethali hivyo.
Hapana. Sio kama vijimesali, ila kiukweli si haba. Nimeenjoy.
Bwezela, Na matatizo makubwa, lakini naamini kabisa rafiki yangu wewe leo unaweza ukanisaidia. Mke wangu Veronica mimi ameondoka. Amenitoroka kabisa. Anadai kwamba mimi ni malaya. Lakini naomba unisaidie kwenda kumtafuta mke wangu. Nazalilika mwenzako.
Bwana Ochu. Kiukweli siku ya leo niko busy sana. Yaani wewe nenda tu mwanangu. Nenda, mimi nitajua jinsi gani ya kusaidia, wewe nenda. Nakuomba tu uende. Mimi nitakusaidia. Lakini kiukweli leo niko busy kinoma.
Lakini mke wangu ameondoka na mpaka sasa sijui.